Ah, mrembo, hebu njoo kidogo.
Una nini wewe?
Aha. Ah, mbona una haraka?
Haraka gani? Mimi acha niende zangu nyumbani.
Yaani huyu mrembo sijui ananichukuliaje. Yaani hela yangu nampa, alafu namuita na kwa jeuri. Aha. Yule hajanijua mimi ni Papa Solo. Itabidi nifanye mambo ya ziada. Nitaenda hata kama ni kwa mganga. Mwanzo nitaenda kwa mganga nikamroge huyu na ataingiliana. Ananichezea huyu. Yaani mimi nampa hela, alafu simuelewi na hela yangu anachukua. Huyu nitamkomesha. Atafika mwenyewe kwangu, atakuja mwenyewe na miguu yake.
Ah, salamu alaikum mwalimu.
Waalaikum salamu.
Tafadhali bana, nimekutana na
Niambie, kuna tatizo?
matatizo, lakini nilikuwa naomba nikuulize kitu,
Niulize tu, bila shaka hakuna shida.
sababu siku hizi dada yangu amebadilika sana.
Dadako huyu Cynthia.
Cynthia. Eh.
Ehe, ambadilika kivipi?
Yaani siku hizi, yaani sijui katika kwenye ratiba zenu za shule, sijui mwa watu wa saa ngapi, ila siku hizi waja saa 12, saa 1.
Eh.
Sasa sielewi kuna ratiba gani kwenye ambazo mmebadilisha kwenye shule, sababu anaambia kuna kazi nyingi sana.
Kwa hiyo Cynthia ameanza kufika saa 1 nyumbani ama saa 12 nyumbani, ndio temu yake hiyo.
Eh. Eh. Sasa ndo kitu najiuliza hapo. Sasa ndo nilikuwa ninaenda hivi, lakini nilikuwa nitapitia shuleni kesho, nilikuwa nitakuja, lakini venye nimekuona hapa, nilikuwa naomba ushauri kutoka kwako.
Sasa sikiliza nikwambie bwa mdogo, pale kwangu shuleni ikifika saa 11 huwa hakuna mwanafunzi yoyote. Mimi wakishatolewa kila mtu anaenda nyumbani direct, kwa sababu saa hii kumeharibika. Sasa wasiruhusu mtu yoyote pale shule. Sasa kama unaniambia yeye anafika saa 11, saa 12 nyumbani ama saa 1, haya ni ya kunishangaza. Hili jambo talifanyia kazi na ni mpaka nijue mdogo wako anaingia wapi akitoka shule, mpaka nijue sasa.
Sawa, naomba unisaidie sababu huyo ndio. Sawa, mimi nakutegemea mwalimu.
Sawa, wewe usiwe na wasiwasi, nitalitengeneza hili.
Sawa. Sawa.
Sawa.